Happy Tuesday of 3rd September 2024. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, and by the way, leo ni tarehe 3 September na ni birthday yangu by the way. Nimefikisha 26 years. Unaona venye niko na mwili ndogo hivi, niko na 26 years old sasa. Happy birthday to me. Nitashukuru sana kwa hiyo support ambayo mtaweza kunipea. Mwenyezi Mungu ameweza kutupea afya njema katika mwaka ambao sasa tuliweza kumaliza wa 25. Sasa tunapo ama ninapoanza mwaka wa 26, kila ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ni afya njema pamoja na nguvu, tuendelee kupigania Wakenya, tuendelee kuexpose serikali. Angalau unajua serikali ikikuwa exposed inafanyia wananchi kazi, hawataweza kuiba sana. We are speaking to leaders here by the way. Tunafanya kazi, tunazungumza na viongozi hapa. Trust me. Anyway, birthday ilikuwa ni by the way. Karibu niwapakulie na kuwapasha ile ambayo nimeweza kunotice. Kuna kitu ambacho nimeweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii for almost 2 weeks now. Nimekuwa nikikifuatilia na sasa hivi nimeweza kuona ni wakati mwema tuweze kukizungumzia. When was the last time you saw Kithure Kindiki? Yes, when was the last time you saw Kithure Kindiki? Naweza hata nikapitia mtandao wake wa Facebook. Siku ya mwisho alipost ni tarehe 20 August. Siku nyingine akapost tarehe 20 bado, kutoka hapo tarehe 12. So Kithure Kindiki posts, wiki mbili zinapita ndiye anaongea. Kutoka tarehe 12 tarehe 9, kutoka tarehe 9 tarehe 8 kipindi ambapo alikuwa anaapishwa, kutoka tarehe 8 tarehe 1 Agosti kipindi ambapo alikuwa anapigwa msasa. Kithure Kindiki is nowhere to be seen. Unajua kipindi ambapo Kenya kwisha walipoweza kuingia mamlakani walikuwa na mazoea ya show off. Mtu akienda kulaunch kamradi fulani, kamera wanatupostia. Mtu akienda kukunywa chai State House, kamera, it was nice meeting President Ruto. Since Gen Z's protest, Kithure Kindiki is nowhere to be seen. Anaonekana mara moja, wiki mbili zinapita ama wiki nne zinapita, anaonekana tena. Kithure Kindiki hapo awali alikuwa amezoea kwamba kila siku lazima akuje kwenye habari ambazo tuna watch. Let the truth be said. Kila siku ulikuwa unampata kwamba amevalia uniform za askari za jeshi, anatembea na ndege kutoka side moja kuelekea nyingine. True. Lakini nimeweza kuona maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti wakilia kwamba hawajaweza kulipwa mishahara yao kwa miezi miwili. Kindiki is nowhere to be seen kuweza kutetea serikali, kuweza kuzungumza endapo hao maafisa wa polisi ni kweli hawajaweza kulipwa. Alikuwa amezoea mtu akizungumza vibaya kuhusiana na hii serikali ya Bwana Ruto anajitokeza kuweza kutetea serikali yao. If I can remember very well, last week President Ruto was in Kisumu County for 4 days.
Kithure Kindiki as the Internal Security Cabinet Secretary was nowhere to be seen. President Ruto was in Kisii. Kithure Kindiki was nowhere to be seen. President Ruto was in Western. Kithure Kindiki was nowhere to be seen. What am I trying to put across, ladies and gentlemen? There are some leaders who changed their habit after the Gen Z's protest. Yes, kuna viongozi ambao waliweza kubadilisha tabia zao baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z. Exactly. Na mmoja wao ni Kithure Kindiki. Gen Zs walikuwa wamesema kwamba wale mawaziri wa zamani waondolewe afisini kwa sababu they were incompetent. Kazi yao ilikuwa tu ni kujionyesha kwa kamera na hawafanyi kazi. Inaonekana kwamba tangia Kindiki alipoweza kurudi afisini, kwa sababu yeye aliweza kurejeshwa, aliamua kwamba he should keep low profile, haonekani ama kuna kukosana ndani ya serikali. Aidha kuna kukosana ndani ya serikali ama Gen Z waliweza kumfunza lesson. That is the reason number one. Nashuku kwamba kutokana na maandamano ya Gen Z ambayo walikuwa wamesema kwamba viongozi kazi yao ni kupiga piga mdomo, hakuna kazi ambayo wanafanya, Kindiki aliweza kuamua kujificha. Number two, after the Gen Z's protest, there were some cases of abduction. Up to date, kuna watoto wa watu ambao hawajulikani mahala ambapo walipo, walikamatwa hawajulikani waliko. Up to date, after Gen Z's protest, miili ya Wakenya iliweza kupatikana kwenye mochari ya City Mortuary ambayo serikali imeweza kuficha habari zake, zaidi ya miili 200. After Gen Z's protest, iliweza kujulikana kwamba vijana wengine walikuwa wanakamatwa, wanauawa, unakuwa abducted, unauawa, mwili unatupwa kwa mtoni. There was a case of a student from Jomo Kenyatta University, yule kutoka Mabei mwenye aliweza kunyongwa akatupwa ndani ya kidimbwi cha maji. So Wakenya wakaweza kumkashifu Kithure Kindiki kwamba yeye ndiye aliweza kuachilia maafisa wa polisi. Wakenya wakaweza kusema kwamba Kithure Kindiki ndiye aliweza kuachilia maafisa wa polisi, mfano wakaenda kuwaua vijana wa Gen Z kipindi ambapo waliingia ndani ya bunge tarehe 25 Juni, kile kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakitaka kitu ambacho kinaitwa finance bill iweza kutupiliwa nje. Wakenya wakaweza kumgombeza Kithure Kindiki wakasema kwamba wewe ni mwanasheria, you are a lawyer by professional, not even a lawyer, you are a professor of law. You are supposed to teach William Ruto or to reject William Ruto's directives, because William Ruto aliweza kuwatuma abductors wenye walikuwa wamevalia nguo za raia kuweza kuwaua wananchi. Kithure Kindiki was the internal security cabinet secretary. Yeye ndiye yuko na mamlaka ya kusema ndio au la, but hakuweza kukataa maafisa wa polisi wasiende kuwaua wananchi. So wananchi wakaweza kupiga kamsa, Kithure Kindiki, wewe ndio sasa unaweza ukabeba lawama, na endapo kuna kesi ambayo itaweza kufikishwa mahakamani, Kindiki, you will be answerable. So tangia wakati huo Kindiki haonekani ameogopa.
Because anajua kwamba sheria inaweza ikampata. Yeye ni profesa wa law, anajua kwamba wakati wowote kesi inaweza ikafikishwa mahakamani na yeye anaweza akakuwa answerable. So Gen Zs wamefanya Kithure Kindiki haonekani. Kithure Kindiki alikuwa amezoea lazima akuje awaambie,
Ladies and gentlemen, today we visited Turkana. We saw the situation was not good. We as the government, we have decided to send some police officers.
Na ile sauti yake. Kuna ile security upande wa Marsabit, Kindiki haonekani. Juzi tuliweza kuona watu waliuawa upande wa Marsabit, gari iliweza kushambuliwa. Kindiki is nowhere to be seen. So Gen Zs waliweza kuamua kumfundisha Kindiki a lesson. If you think that I'm lying, enda kwenye mitandao ya kijamii yake Kindiki, fuatilia uweza kuona. See you in the next video. Happy, happy 26th birthday to me. Mzidi kuniombea afya njema, nizidi kuwapasha yale ambayo yanaendelea, tuzidi kuexpose serikali ambayo haitaki kumfanyia mwananchi kazi. Kile kidogo chako ambacho utapata nitashukuru sana. Nambari ndio hii. See you in the next video.